Si ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imetoa taarifa inayoelezea mipango iliyoidhinishwa ya kukalia mji wa Gaza na kanuni tano za kumaliza vita ambayo inasema baraza la mawaziri lilipitisha kwa kura nyingi. IDF itajiandaa kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza wakati ikitoa misaada ya kibinadamu kwa raia walioko nje ya maeneo ya mapigano. Inasema ikifafanua kanuni zifuatazo za kukomesha vita. Kanuni ya kwanza, kupokwa silaha kwa Hamasi. Ya pili, kurudi kwa mateka wote walio hai na waliokufa. Lakini ya tatu, kuondolewa kijeshi kwa ukanda wa Gaza. Namba 4 ni udhibiti wa usalama wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Lakini namba 5 ni kuwepo kwa serikali mbadala ya kiraia ambayo sio Hamas au mamlaka ya Palestina. Mawaziri wengi kabisa wa baraza la mawaziri waliamini kuwa mpango mbadala uliowasilishwa kwa baraza la mawaziri haungefanikisha kushindwa kwa Hamas au kurejeshwa kwa waliotekwa nyara. Taarifa hiyo ilikuwa inahitimisha. Lakini wengi hapa wanaamini kuwa Netanyahu anarefusha mzozo huo ili kudhamini uhai wa muungano wake ambao unategemea uungwaji mkono wa mawaziri wasiopenda siasa kali ambazo wametishia kujiondoa katika serikali ikiwa kutakuwa na mpango wowote na Hamas. Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich wametetea hadharani kuwafukuza Wapalestina kutoka Gaza, ambayo inaweza kuwa sawa na kulazimishwa kwa raia kukimbia uhalifu wa kivita na kuifanya makazi mapya na Wayahudi. Haijulikani ikiwa kazi kamili inamaanisha operation ya muda mfupi au kuchukua kwa muda mrefu, lakini upanuzi wowote wa operesheni za Israeli huko Gaza huenda ukakosolewa vikali na kimataifa kuitenga zaidi nchi hiyo.